Asanteni.
Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Your Excellency the First Lady, Baba Askofu Christopher Ruto na viongozi wa kanisa, viongozi wenzangu na wananchi, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Your Excellency, mimi nataka kusema mambo machache. Kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha hapa nyumbani na kukushukuru Your Excellency kwa kupata nafasi ya kufika hapa nyumbani. Sisi tunasema asante sana na tunajua ile kazi ambayo unafanya ya taifa. Your Excellency is a very beautiful job. Your Excellency, ya pili, mimi nataka kushukuru kwa kulaunch Vision 2060. Hiyo ni ruwaza ambaye inaelekeza taifa kwenda mbele, Your Excellency. Nikisikia wale wapinzani wetu wakisema wataka kusikia mambo ya Vision 2060, nikakumbuka President wa America John F.K. Kennedy ambaye alisema he wants to land America in the moon. That was around 1961. In 1969, the first person to land in the moon was from America. Your Excellency, you are giving us the right direction. Sisi tunaunga mkono mambo ya Vision 2060 kwa sababu itatuongoza kama taifa. Vision 2030 is coming to an end. We must have a clear vision. Your Excellency, hatutasikia hawa wapinzani wale ambao wanasema, kwa sababu ulisema you are inviting Kenyans for a national conversation. When I saw the social media, Your Excellency, in fact, Kenyans were engaged in the conversation of Vision 2060. Whether they are supporting or not supporting, the fact of the matter is that they are engaging in the national conversation of Vision 2060, taking Kenya into the future. Ya pili, Your Excellency, mimi nataka kuambia wale wapinzani wetu, na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimeona ametangaza atatembelea Nakuru, anataka kutembelea Rift Valley. We want to say as Kenya Kwanza administration and the leadership of the Rift Valley that we have no problem absolutely with any leader visiting any part of this nation. But we have a great problem if you are coming to Nakuru, if you are coming to the Rift Valley, to incite the people of Rift Valley. We want to tell you categorically, kuja omba kura, eleza sisi sera yako, mambo ya kugawana wananchi, mambo ya kuleta mambo ya ukabila katika bonde hili la Ufa. We have said as the people of this place, we shall never go back to where we came from. That is why we are rallying behind President William Ruto in the Vision 2060. And Your Excellency, we are saying two terms for you, not because you are a son of this county, not because you are a son of the Rift Valley. We are saying two terms because of the vision, the transformation you have brought to this nation. We shall stand to support this administration because it is the administration that is going to set Kenya apart from the countries that are progressing and those countries that are stagnating, Your Excellency. Your Excellency, you have made Africa proud by what you are doing in this country. And that is why you are honored to be one of the very first African president to attend the G7. Your Excellency, we rally behind you because of development. Ya tatu, Your Excellency, I want to thank you. When you gave me opportunity to be the chair of the Senate Health Committee, juzi uliamrisha waziri wako Duale akalete mswada pale kwa bunge kuongeza pesa ya kufidia wale wagonjwa ya ugonjwa wa kansa. Your Excellency, serikali ilikuwa inalipa 400,000, wewe ukasema gharama ya kansa imeenda juu, serikali ilipe 800,000 per patient. Wale hawana hata habari ya kuwa Wakenya wanahangaika na mambo ya matibabu. Ya pili, Your Excellency, kwa hiyo mambo ya afya pia ukasema kina mama ambao wanaenda kujifungua katika taifa hili la Kenya wasilipe gharama yeyote kwa kuleta uhai katika taifa letu la Kenya, na ukasema SHA kupitia serikali ilipe 30,000 Kenya shillings per mother for delivery for cesarean section na for normal delivery 10,000. Lakini mimi nataka kuomba kina mama, ukienda kuzaa na uko na uwezo ya kuzaa normal delivery, wachana na maneno ya cesarean.
Na wale wahudumu wetu wa afya, usifuatane na maneno ya pesa. Mama ana uwezo wa kuzaa normally, unaenda kuambia afanyiwe cesarean because you want to make some extra money through cesarean delivery. Cesarean must only be left for emergency purposes. Na wale wa mama wanasema ati sijui wanaenda elective sijui nini, wewe ujue hii mwili Mungu aliumba, it has a normal mechanism of regenerating itself. So don't waste your time and risk your life kwa kwenda kuwekewa hapo maamnesia sijui inaitwa anesthesia ama nini. Ya mwisho, Your Excellency, kasit nokoyoiwech ma eng Uasin Gishu inegei, eng counties chechok sokol chemi biikab Kalenjin kemeche kemwa kongoi. Kimeche kesom biikab bororienyo kityo kenetkei kemwa kongoi. Mwa kongoi eng tuguk che kakeyoun korok cheikere sikote isome chetokobwonei. Biik chechang chemi yu, Your Excellency, wardini kekure Tembelio. From 2013 kokieku deputy president. Ko kiit lamisiek koroni. Bune bichu lamisiek che nda kimakoi deputy president, sieku president ko kimakomi lamisiek choto. Komeche yo king'ololi ak kesomsei kinetkei korok kewekte kongoi chekikolyai. Anan ne akwek? Chang biik chemi Uasin Gishu, chemi Nandi, chemi Elgeyo Marakwet. Matin koteketinye challenges kotom ketar boisionik choto ku chebo sitimet. Ko chang biik chekonyor sitimet eng kenyisiechu 3 ak 4, Your Excellency, kosir chekikanyor eng kenyisiek kiche tugul. Kimeche kemwa kongoi. Kitinye sipitalit nebo lugek kobobat nekikure New MTRH. Makimeche kemwa mising amu yochang'a ng'etkong'inik emet. Kakimwoe sine kele mi boba nechunu eng yo, kemeche kelechin kongoi. Mami serikalit okas neranikab Kalenjin kole obochi. Mami serikalit netindoi kabwatet nebo neranik kosir serikalitab President William Ruto. Kitinye EPZ, Your Excellency, nemi Eldoret. Ak ameche alechin kongoi amu kikonech chairman nekikure Wakili Cheruiyot. Ngeng'ololi komi investors che tayari nyokonde boisionik yoto sikonyor neranik kasi. Kitinye EPZ karibu tisab chechang chemi emonib Kenya. Ameche onai neranik kole mabitu boisionik yemami tetet. Serikalit netai korwoch ak kotet oret nenyorundo neranik boisionik ko serikalitab President William Ruto. Kwa hivyo otil kibandok ak otil kurait ak onai kimnyikeyek ak nyongik. Chorwandit nirote Arap Ruto eng bororiosiek chun tugul ko melekto ko neng'wong. Meany kwamin rubet nebo ra, irwochi ile ngebepkei chemi choke rani, iame ne mutai ak tun kwoi. Kwa hivyo, Your Excellency, kimeche kelechin achek viongozi chebo gaa, boisiet nobo ketil kurainik cho king'et keyoe ak ketinye uhakika kele inyoru two term. Ya mwisho, mimi nilisikia senator rafiki yangu Sifuna anasema, Your Excellency, ati hizi affordable housing yeye atakuwa na nyumba 12 floor, kuku haiwezi panda. Unajua kuku pia inazoea mazoea yake. Kama yeye ako na kuku ya Nairobi, labda haiwezi panda ngazi, atafute ngazi aweke nje ya dirisha hiyo 12 floor, kuku ipande iende ilale huko juu. Ni wazi kuwa hawa wanajaribu kushindana na wewe kwa siasa bila maendeleo. Na Wakenya sio wajinga. Wakenya wanatofautisha uongozi wa kuleta maendeleo, uongozi wa kupeleka Kenya mbele na uongozi wa kufanya pata potea. Na ndio maana tunasema wewe ni kiongozi ambaye unafaa kwa sababu uliamua utaunganisha Wakenya wote. And that is why Kenya Kwanza is an inclusive administration. Na tunakuata kuomba wale wengine wote waje tuungane, tuongee mambo ya Vision 2060. Kwa haya machache mniruhusu nikaribishe gavana wetu ili aweze kuendelea na program.
Asante sana, seneta wetu wa kaunti hii. Kwanza, baba wa taifa, Rais William Ruto, ambaye ni mkaazi wa hapa na pia ni rais wa Jamhuri ya Kenya, Baba Askofu na watu wako viongozi wa kanisa, pia sisi ambao tuko hapa na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamie Bwana asifiwe. Basi leo tumefurahi sana Rais, kwa sababu umepata nafasi ya kututembelea kama kaunti na kama gavana wa hapa. Ninafurahi kufurahi kwa sababu baba akikuja hapa watoto wanapona, na leo tunajua kuna kupona aina mingi. Na kabla sijasema yangu, Your Excellency, niko na governor mwenzangu hapa na tuko na speaker na waheshimiwa MCAs. Ni vema pia niwaonyeshe, lakini hawataongea. Labda governor mwenzangu wa Elgeyo Marakwet aseme tu jambo, kwa sababu tuna co-host mambo ya Mashujaa Day. So kwa heshima sana, governor, deputy governors, mkie mbele, mbele hapa tusimame ili tuonyeshe rais wetu. Karibuni sana. Hata Chemno angali ni deputy governor ya Mandago, lakini walienda nyumbani. Kujeni tu msalamie. Haya. Na tuko na governor, former governor ya Pokot, Professor Lonyangapuo ako hapa. Bas, na Wanandi. Hata former governor wa Nandi pia ukuja hapa, Cleophas, mujulikane. Mnakaribisha wageni. So next to me ni deputy governor wangu Mheshimiwa Evans Kapkea. Yeye alikuwa ni MCA wa Tembelio, nikainua yeye juu kidogo ndio MCA wa hapa apate nafasi. Piga makofi. Tuko na speaker wetu County Assembly of Uasin Gishu, Mheshimiwa Muige ako hapa, asante sana. Tuko na former deputy governor wa ile regime ya kwanza Mheshimiwa Chemno, tunamuita bishop ya kahawa na bishop ya avocado, ameweza hiyo maneno. Hapa pia tuko na MCA wa hapa Mheshimiwa Shah. Rais huyu anaitwa Shah. Wakati SHA ilianza kulipa, wamama wanapiga simu namwambia, mwambieni SHA asante kwa kunilipia. Sasa huyu anaenda bila kupingwa kwa sababu ya jina SHA. Next is the leader of majority, Mheshimiwa Sang, yeye ni leader of majority kutoka kule Megun. Next ni Mheshimiwa Ure Veliot. Nini kake? Tabosei alichaguliwa juzi, ni mheshimiwa wa Tembelio. Alafu Mheshimiwa Jonathan Ngetich wa Kaptagat, huyu ni MCA wako kule Koilel. Alafu Mheshimiwa Sara, huyu Sara ni mheshimiwa wa Kimumu, ako hapa, asante sana. Alafu Mheshimiwa Tamoge, mheshimiwa wangu wa Soi ndio huyu. Mheshimiwa Mary Goretti, mheshimiwa wa Kipsomba, mheshimiwa wangu pia na alikuwa classmate yangu primary miaka zile zingine. Pia tuko na Mheshimiwa Cherop, nominated MP, MCA hapa Kimumu pia. Tuko na Mheshimiwa Naomi, nominated MCA. Bas, tuko na Mheshimiwa Kipchumba, MCA wa Moiben. Tuko na Mheshimiwa Pamela, nominated MCA. Tuko na mawaziri pia, waziri wangu wa trade Daktari Chebunet ambaye alikufanyia kazi wakati ule mheshimiwa alikuwa kwa secretariat ya UDA na alikuwa anapambana na Orengo mpaka Orengo amenyamaza mpaka leo kwa TV. Tuko na Mheshimiwa Gilbert, mheshimiwa wa Kiplombe Ward. Aya, Mheshimiwa wa Kapsaos Chepule yako hapa. Mheshimiwa Waziwa anaitwa Kodi na anasema kodi na koti hawaachani, wanaenda pamoja. Tuko na Mheshimiwa Serem, mheshimiwa ya ile dunia ingine huko Karona Maibegi. Tuko na Mheshimiwa Sawe, mheshimiwa Kamagut, hiyo ni MCA wako Kamagut. Tuko na Mheshimiwa Gerald nominated ako hapa. Tuko na Mheshimiwa Jewel nominated MCA pia. Tuko na Mheshimiwa Nono synonymous na UDA, alikuwa ni dada ya UDA, pamoja na mheshimiwa wetu Kering Robert ambaye ni special person pia, yeye ni nominated. Tuko na Mheshimiwa Regina Chumba nominated pia. Alafu tuko na waziri wangu wa afya anaitwa Kurgat Janet, asante sana na amefanya kazi mzuri. So kabla ya hayo pia tuko na wale sasa, mkuje namna hii alafu naone pande hii eh. Hawa wote wamewahi kuwa governors, sisi wote hapa sasa. So governor wa West Pokot alienda leave, nasikia anarudi, anaitwa Professor Lonyangapuo, hako hapa. Alafu pia tuko na Professor Cleophas Lagat, Dr. Cleophas Lagat, pia yeye alikuwa governor ya kwanza wa Nandi County. Nasikia pia anaomba kitu, Mungu akusaidie. Acha nikaribishe Governor Wesley atusalamie, na mnajua mimi na Governor Wesley na Governor Sang We are going to co-host ile Mashujaa Day. Hiyo ni kitu ya historia sana, haijawahi kufanyika dunia hii. Imefanyika wakati wa Rais William Samoei Ruto na mimi na Wesley na Sang. Karibu sana.
Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, our First Lady, Governor wa eneo hili, kanisa ikiongozwa na bishop wetu na wachungaji wote, viongozi wenzangu na Wakristo wote, Bwana asifiwe. Ngekat tugul, Bwana asifiwe. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, I want to take this opportunity kukukaribisha hapa nyumbani. Tunasema karibu nyumbani. We are very happy to host you at home here today, na tunasema asante kwa ile kazi umekuwa ukitufanyia. Your Excellency, mimi kama governor wa Elgeyo Marakwet, pokea salamu kutoka pale nyumbani, wamekumiss na wanaomba sana ukipata nafasi ututembelee. Ya pili, Your Excellency, tunataka kushukuru sana kwa sababu ulisema sisi kama Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu na Nandi tutafanya co-hosting kwa mambo ya Mashujaa, na ukatuambia kwamba utamaliza ile viwanja zetu zote ili tupate ile inaitwa sports tourism wananchi wetu, kwa sababu we are a sporting region. Ungesema utamaliza ili utusaidie, Your Excellency, kwa sababu tulikuwa tumefanya hii mambo ya co-hosting pamoja. Tunakuomba ile build up events, kwa sababu Elgeyo Marakwet walikuwa wameelezea watakuwa host. Tunakuomba at least one day, Your Excellency, just before the Mashujaa Day, kuje pale tufungue Kamariny Stadium ili siku ya pili tukuje hapa kwetu. Ya pili, Your Excellency, tunataka tushukuru kwa yale maendeleo umetuletea hapa pale Elgeyo Marakwet. Your Excellency, tukiongea jana tumetoka pale Kerio Valley tukilaunch Biblia ya Marakwet hapo, Your Excellency, kando ya Tot Primary mahali wewe ulikuwa unasimama, huwezi amini ya kwamba sasa iko na lami ambayo inaendelea kujengwa hapo kwa Tot. Tukiongea, Your Excellency, hata leo tukiongea pale Kapyego mahali ulienda tulikuwa tunakwama sana, wewe ulitembelea pale, tuko na lami saa hii hapo tukiongea kwa Kapyego Center. Your Excellency, tukiongea iko hii lami iko hapa Keiyo North inaelekea Kaptere inaenda Tambach, contractor ako kwa site inaendelea, Your Excellency. Pale Chepkorio unatuanzishia lami, pale Kipsaos unatuanzishia lami, na Your Excellency ile kubwa, wakati ulisema juzi unaweka vision, umetuambia ya kwamba unataka kuweka vision kufungua Elgeyo Marakwet, 60% of Elgeyo Marakwet kwa ile barabara ya Kerio Valley. Your Excellency, the reason why we have been suffering in this region, the reason why other Kenyans have been suffering across the country, Your Excellency, is because of session paper number 10 of 1965, which said you only develop high potential areas near Nairobi and the rest of Kenya can go to hell. The only person who has come and removed that thing is you, Your Excellency, who has said the welfare of others. The bishop says there is welfare for others. The reason why wewe dhambi yako kubwa and the biggest sin, which is only for man, not for God, that you have done, Your Excellency, is to see the welfare of those people who have been crying for generations. Ukienda Elgeyo Marakwet pale Kerio Valley, uende West Pokot na uende Samburu, kuna watoto wadogo wamekuwa akilia, kuna watoto hawana baba, hawana mama kwa sababu ya 40 years of